Wewe Odanga, unajua leo nimekuita hapo kwa sababu ya jambo moja.
Gani hilo?
Ni kuhusu jamaa yetu huyu anajiita Calvin.
Calvin, oh eh.
Eh, si huyu Calvin huyu mmoja huyu. Huyu jamaa anatuaibisha kwa hii kijiji kabisa. Mimi na wewe si unajua tulimaliza na yeye shule pamoja.
Eh.
Saa hiyo umeoa, uko na watoto wangapi?
Unaenda sita hapo.
Unaenda sita, mimi niko na watatu.
Eh, sita.
Eh? Huyu jamaa tangu hiyo wakati ameoa bibi ako naye jamaa sasa hii hana mtoto.
Kwani ana nguvu za kiume ama shida yake ni nini?
Si ndio nataka nijue. Eh? Umaiona nimekuja na mkia?
Ah ah.
Leo nimekuja mkia, at least nione kama nitampangusa.
Kwa hiyo unaenda kumkagua?
Eh? Inaweza kuwa ako na shida, tupanguse panguse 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 ili tutoe uchafu.
Eh.
Huyu mtu azae. Anatuaibisha kwa kijiji bana.
Eh, lakini ametuaibisha. Ametuaibisha sana. Juu saizi mimi nimemaliza miaka ngapi? Eh, sasa nimemaliza miaka 6 na wewe bibi yake.
Wamekaa.
Hata zinapita.
Eh?
Ni kama miaka 6 na siku kadhaa. Naona mtoto, kwani huyu jamaa?
Shindwa ako na shida gani huyu?
Huyu jamaa inafaa tumwangalie pole pole.
Tunampanguza mimi mkia leo nampangusa mpangusa, afadhali nimtoe tu na nimpanguze nimpanguze nimpanguze.
Natakubali.
Kijana kajuzi aka mtoto katibi na.
Eh.
Kama mtoto katibi na aka ka mwisho. Sasa hivi kuna mtoto mmoja.
Ama tufanye hivi, tuchukue vitu vyake twende tumsalishe.
Eh, wache bwana. Mimi sitaki kulana. Sitaki kulana ya mtu bwana.
Ah.
Ah.
Ah, wewe.
Calvo.
Siku nyingi bwana.
Ah, vipi vipi?
Fiti sana Calvo.
Wewe.
Najua nimepata injury kidogo.
Uko fine eh?
Hai, pole bwana.
Ah.
Ndio nimesema asante bwana.
Karibu man.
Eh.
Ah, sikai chini.
Mbona?
Nilikuwa napita nataka niingie ofisini kidogo.
Eh.
Yeah.
Ah, nyinyi watu wa ofisi bwana mnasikia vizuri.
Bana wewe Calvo.
Yeah.
Bana mimi niko naishi kidogo. Sina job man.
Aishuka.
Sina job.
Sasa wewe unajua shida yako.
Wewe watu wa ofisi bana mko na kazi nyingi.
Shida yako
Hata niandika hata nipanguze panguze tu hapo ndani bana.
Unaona?
Hata kama nikupanguza kwa choo.
Mwambie hata wewe tuko na mkia kupangusa.
Eh.
unajua shida ni ile. Unajua wakati tulikuwa tunasoma, wewe ulikuwa na kelele mingi kwa wakati. Wakati tulikuwa tunaambiwa uache kelele wewe usikii. Sasa angalia sasa hivi. Lakini usijali, wewe fanyaje? Issue yako naishughulikia. Usikuwe na wasiwasi. So mimi si naomba kuondoka. So sijui kama kuna issue nyingine.
Mimi ndugu yangu Calvo niko na issue naye kidogo bana.
Issue gani tena bwana?
Eh? Hapana.
Yaani wewe Calvo.
Hii muda yote. Eh?
Hii muda wote.
Ngoja kwanza, kwani mnakaa mlikuwa na
Bana.
Ah, unajua tunapenda kuongea kama tumesimama, sio mjinga.
Eh, si wanaume man.
Eh. Hii muda yote Calvo.
Man, Calvo. Kwani hivi bana?
Hii ulishindwa.
Ati
Ndio nini? Calvo bana acha kutuangusha man. Kwani yote bana hakuna matunda.
brother, sikizeni eh? Naona kama mnaniharibia siku.
Hey. Eh?
Okay, kuna issue gani mniambie mimi nataka.
Tunauliza huyo bibi umeweka kwa nyumba.
Nauliza.
Eh? Kwani nini hana uwezi zaa kama watu wengine? Ai.
Angalia man, tulisoma na wewe. Sasa hizi mimi ndio wewe niko na watoto sita. Bana wewe hauna man.
Mimi niko na tatu.
Ama uko na shida network?
Nauliza.
Huyo bibi umeweka kwa nyumba. Eh? Kwani nini hana uwezi zaa kama watu wengine? Ai.
Angalia man, tulisoma na wewe. Sasa hizi mimi ndio wewe niko na watoto sita. Bana wewe hauna man.
Mimi niko na tatu.
Ama uko na shida network?
Sasa niwaulize, wewe si ulioa mbele yangu?
Hey.
Wewe umeoa ukamaliza miaka 3 ndio mimi nikaoa. Na wewe pia umeoa ukamaliza mwaka mzima ndio mimi nikaoa.
Hiyo haina shida. Leo uko na miaka ngapi?
Wewe na wewe miaka.
Haina shida, mimi niko na miaka 4 tu sijazaa.
Kwani ine niko na mrembo kwa nyumba?
Sasa Mungu analeta watoto ama?
Man.
Ah, wewe wacha kutuangusha bwana. Mungu amekupea kila kitu ndugu yangu. Situmie hivi vitu amekupea.
Hey.
Kama ni chembe unayo usilime.
Lakini niulize,
Mahindi uko nayo super.
Sio.
ndugu yangu, kweli kuna kitu ambacho kinanisumbua, sikuwa nataka kufanya mambo ya ndani. Umeelewa?
Hapa sasa umekuja vizuri.
Unajua mambo ya ndani ni kwa. Eh? Mimi nimekaa na mke wangu by the way miaka minne sasa. Lakini sioni matokeo, najaribu sio ni mara ya kwanza ama nini, hata mimi kwangu kule kuna shida, hata sasa inaenda kama tuko na ile kitu, umeelewa? Sababu tuko kidogo nashangaa, mbona mimi tu peke yangu, sababu wenzangu wote wana watoto, mimi niko peke yangu, sielewi shida iko wapi.
Sasa
Niambie. Niulize, mnaweza kutoa ushauri gani? Kwa sababu nyinyi ndugu zangu yani.
Tufanye kazi bwana.
Sasa nimefanya kazi, si sifanyi kazi, nafanya kazi kabisa.
Tufanye kazi.
Najaribu nafikiria kila wakati.
fanya hivi.
Hata mama nyumbani analeta shida zaidi.
Fanya hivi. Kila mara ofisi, kila mara ofisi. Chukua off kama wiki moja. Enda furahisha bibi yako bana.
Sikiza. Mimi off nimechukua mara mingi. Kwa sababu kama sasa hivi naenda kazini saa ngapi? Sasa ni kweli. Lakini sasa hii kazi yote nimefanya, but mimi sioni matumaini.
Calvo, Rafiki yako kabisa tu unajua? Eh? Mimi nataka nikupe ushauri. Kwanza unaona nilikuwa nimekuja na mkia. Hii mkia nilikuwa nimekuja nikupanguze nipanguze.
Sasa mkia ni wewe sasa mimi nafikiri utaniambia vitu za mambo yenye iko na maana, unaniambia mambo na mkia.
Unajua unaweza kuwa na uchawi.
Sasa mkia nafanya nini?
Kama hutaki mawaida yetu utaenda kuishi sasa hivi.
Haya, wacha nikusaidie.
Eh.
Enda ufukuze huyo mtu basi. Juu kama zai sura
Eh.
Ati
kana. Enda ufukuze huyo bibi.
Enda fukuze yeye.
nimfukuze
Eh.
Yo.
aje sasa?
Sasa kama
Basi.
Sasa nitamfukuza aje wewe?
enda mfukuze
Sasa nitamfukuza aje na ni mke wangu? Miaka 4 nimekaa na
kama mti haitoi matunda utakialisha ukifanya.
Ndugu yangu, eh? Mtu ameamulisha chakula sana, mpe chakula.
Yaani anakupea gharama ya chakula, anajaza choo,
Eh? Nyingine ya mwisho analala kwa malazi yako.
anamaliza mattress.
Alafu
ngoja kwanza, unajua kuna mambo mnazidi kunichanganya kwa sababu okay, hata siendi ofisini kwanza. Tayari mshanizingua hadi mshaharibu mawazo yangu, akili yangu hata.
man,
Si tushaharibu, hapana. Man, kusaidiana man.
tunakusaidia.
Ngoja kwanza, kwa sababu mimi nimeona hii issue imekuwa kubwa sana, ishakuwa balaa, kwa sababu ni balaa kwangu. Manake miaka 4 kweli kabisa. Hapana.
Miaka 4 ni mingi bana, enda.
We brother, ngoja kwanza, tutaonana baadaye.
Hizo ni vipi wewe? Kama huna mbegu kuja nikupandie mbegu.
Ama uniletee bibi yako.
Shinzi.
Wewe Roba, si ni marafiki yako, si ndio? Hmm? Wakamubolera. Noma ile kelwanya kuno kubantu balomaloma kuhusu yeye.
Kusatsa kuibulata. Eh? Bandu bose bola kusatsa kuibulata.
Namba mbili msaje huyo, mkazi huyo mwimusi. Namba Nomba umani
Baada mtoto ndio huyo.
Kweli? Kweli? Huyu mwanamke ako wapi? We. Kuja hapa. Wewe kama unataka kuja. Nakuita wewe maisha kaa hapo. Nenda wapi? Wewe tumekaa miaka ngapi? Tumekaa miaka ngapi? Wacha kunibeba, mimi si bebu wako.
Mungu ndiye anapeana watoto.
Unapewa watoto kitu gani? Wewe mwanamke kitu unakaa tu kukula, umekaa umenona nona, angalia umefura mwili, umekuja kwa maisha miaka 4. Wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili mzuri kweli wewe? Kila mahali nikienda kwa jina yangu tu sijui Calvin, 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 kila mahali nikipita jina yangu Calvin. Nimesoma.
Lakini babe, tunapendana.
Tunapendana kitu gani? Tunapendana bila watoto. Wazazi wangu nilikuwa wanajua kila siku.
Mungu ndiye anapeana watoto.
Kupenda watoto kitu gani? Si ungekuwa umezaa kitambo miaka 4. 4 years.
Lakini babe, tumetry.
Wewe kama unibebe kwanza, usijaribu kunibebe wewe, usijaribu kunibebe. Tumefanya kitu gani? Tumefanya wewe uko na akili mzuri, mwanamke mtu mzima, mwanamke tu unakula, unaenda choo, unajaza choo. Kazi yako ni kujaza choo na kunisumbua hapa kila wakati. Sikufanyi chochote wewe. Mahitaji yako kila wakati nafanya, si kweli? Sikiza kwanza, sitaki nikuone kwa
Sasa last chance.
wewe nakwambia hivi.
Sasa ndaenda wapi?
Nafasi ya mwisho. Miaka 4.
Ndaenda wapi?
Ah, hapana bwana, wewe huwezi ishi na hivyo. Huwezi ishi na mwanamke anakukula. Wewe nimesema nitakupiga. Nitakupiga bwana, nitakupiga. Unasikia? Hizi vitu zako, unasikia? Sitaki kusikia chochote kuhusu hata sauti moja hivi. Sikiza wewe mwanamke. Unaona hiyo? Nini hiyo? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Nini hiyo? Tulijibu nini hiyo? Gate yeye. Mbona vile ulikuja? Unaona vile ulikuja? Eh? Nataka uende ufungue hiyo gate na utoke nje. Unasikia? Sasa hivi nikifunga macho nifungue nipate umetoka. Mimi nitakupiga bwana. Toka hapa. Toka kwangu bwana, usikii, toka kwangu. Nini nini?
Babe, lakini si God ndiye anapeana watoto.
Nini? Nini? Tumeishi miaka ngapi? 4. Kila wakati marafiki zangu wana mimi sina mtoto.
Basi nipe last chance. Twende hosi.
Sikupe last chance, last chance kaenda kwenyu uchukue last chance. Unasikia?
Sasa kwetu nitaenda aje?
Enda kwenyu, enda, enda.
Nitaenda wapi? Kwetu nani atanichukua?
Ulikuja aje?
Na you know please forgive me.
Mimi nilikuleta. Sikiza wewe mwanamke, unasikia? Unasikia mwanamke wewe? Unasikia?
Sasa Mungu ndiye anapeana watoto, si mimi.
Kwangu kuja kwangu watu wakuja kujaza choo na kukula na kujaza choo. Unasikia? Fungua geti toka nje. Harakisha bwana, nimekuambia toka nje. Shika, shika vitu zako, shika. Shika vitu zako toka. Pita hapo, pita hapa ni kama unisikii, unielewi. Toka.
Lakini
Niko kwa nini? Nini? Nini bwana? Toka kwangu bwana. Toka. Nasikia mwanamke.
Kila enda kwenye useme kama ni laana, unasikia? Nasema kama ni laana, ukulaanue.
Imagine si laana.
Basi toka. Toka. Kwangu huwezi kaa. Enda kabisa. Kwangu huwezi kaa. Unasikia? Na nisikia ukirudi kwa hii gate tena. Amka. Mimi si Mungu napigia magoti. Sawa? Mimi si Mungu napigia magoti. Mimi si Mungu napigia magoti. Toka. Nasikiza. Na nisiwahi sikia miguu yako kwa hii gate tena.
Just last chance.
Nimekwambia usisikize. Sawa? Sirudiangi maneno yangu. Mimi wakati wote nimekaa na wewe miaka 4. Ungekuwa umeleta mtoto mmoja. Hata ningekuwa nimeona dalili angalau hata kunitisha matunda, hata matunda pekee yake huwezi nitisha.
Mungu anapeana watoto.
Sikatai, lakini wewe una laana wewe. Wewe una laana. Nimekwambia hivi, usiwahi rudi kwangu. Na uende kabisa. Mwanafiki gani? Wana wakaja wa. Kila wakati mimi story tu G G Calvin.
Babe.
Wewe toka hapo hivyo. Bebu ni mimi ni bebu yako. Mbwa hii. Toka hapo. Nisikusikia hapo tena. Sasa itakuwaje?
Mungu ataona jua.
Kumbe nilikuwa nimelala, kumbe nilikuwa kipofu.
Natamani mtoto.
Miaka 4.
God, why me? Hata kama ni mmoja tu, Mungu, hata kama ni mmoja tu. Na mimi nitaenda wapi?
Kalbo.
Kalbo.
Eh, Kalbo.
Tumefika.
Ah. Rufu. Tuna shida gani?
Ah, fungua man.
Fungua.
Ah,
Bye. Sasa hili hata bana tuko huru.
Ai.
Hata acha nikufungie gate.
Kwanza ilikuwa kwa soja hapa kwangu. Sijui shida.
Sasa leo umecheza kama mwanaume sana.
Umefanya kazi sasa. Umefanya kazi mzuri. Umefanya kazi mzuri.
Hii pea huyu afanye kazi.
Wewe. Acha mchezo bana.
Nashangaa fundi alitengenezea hapo, alitengeneza sijui namna gani.
Walikuwa hapo mtaro. Sasa wachana kazi za ofisi bana.
Au ni unataka kazi.
Hata kazi za ofisi bana, kupangusa choo ya ofisi.
Wewe umesoma kila naona utasaidia pale.
Mimi nimesoma.
Karibu tupite na huko.
Kwanza tunaingia na upande mlango nyuma. Mtu natawala wengine watoto wengi pale.
Sasa matusi.
Ah, huyo bibi sio wewe.
Kwani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Sijai kuwa mwanamke.
Ah,
Sasa penye unakaribia hivi, wala unaenda kupata matunda.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Kukaa na mtu yenye haileti matunda ya nini?
Okay, kidogo hebu kuja straight kwa point. Maana yake mimi siwaelewi, mnaongea kuhusu nini?
Si ni ule mwanamke tukwambia ufukuze. Tunaona kamepita pale kanalia.
Si ungesema hivyo mwanamke tu, mimi nimemtoa kwangu maana yake sasa anisaidii.
Hapana. Yaani huyu mwanaume tumekaa naye mwaka mmoja na nusu, yaani hata ujauzito sina, hata yaani mi hata sijui nifanyeje. Ni mimi nina shida ama yeye? Kila watu wananiuliza wananichekelea.
Lazima nimwambie. Kila siku nikimuuliza tuende tukapimwe, yuakataa. Lazima nimuulize. Lazima nimuulize.
Babe. Babe.
Yes, baby. Yes, baby. Good you're back.
Wow.
Gosh. Oh, good you're back.
Oh.
Umenyeshewa?
Ah, kidogo kidogo mvua kidogo lakini nashukuru Mungu sijanyeshewa bila.
Karibu dai. Yeah. Acha niko na service later.
Ngoja kwanza. Kabla hujaongea mambo yako yote, naomba ufunge macho.
Okay.
Yeah.
I'm waiting.
Haya, fungua.
Wow, baby! Gosh! Oh my God! It's so beautiful. Gosh.
Kai, hadi inakaa poa.
Yeah, kwa sababu nakupenda.
The aroma. Oh, mimi nakaa supu.
Thank you so much. Thank you. Inakaa supu.
Kwa kweli nakupenda. Unajua katika maisha yangu nilipokutana na wewe, ulifanya dunia yangu yote ikawa kitu. Sijaona kitu kizuri kwa maisha kama nilivyokuwa na wewe, kwa sababu kila wakati ninapoamka kuangalia pembeni kwangu naona kama ulimwengu Mungu ameniachia. Mungu ni mwema sana na ni mzuri kufanya mapenzi na kuyaweka duniani. Sijaona kitu kingine kwa maisha yangu isipokuwa wewe. Nakupenda sana.
I love you.
Babe. Alafu sasa plus za food mimi nasikia njaa.
Sitengeneza chakula, si kuna food iko fridge huko.
Leila.
Yes, ma'am.
Kuna chai ilibaki?
Eh, acha niangalie.
Iko.
Eh.
Lakini mimi nasikia njaa we. Hebu leta, ulikuwa umekunywa?
Ah ah.
Hebu kama tukunywe. Hata unasikia njaa? Huyu babako ni kama asikii njaa. Babe, unasikia njaa?
Sana.
Na wewe unaweza sikia njaa.
Mimi mtoto wangu nasikia njaa, si ndio mama? Ndio daddy. Si ndio?
Leta vikombe mbili. Na yako, uleta na yako.
Utaki? Wewe utaki chai? Babe, huyu mtu anaongelea nini?
Nini? Mgani?
Huyu pasta.
Pasta achana naye. Yaani mimi nilikuletea simu na huwezi kula.
Aiya, sikuwa nimejua tu.
Lakini mimi ndo nakula. Wewe huwezi kula.
Alafu najua bro anakuja leo.
Atunasema aje babe?
Bro anakuja leo.
Ulikuwa umempigia simu ama alikuwa amekupigia?
Amenipigia.
Wewe ulimpigia?
Haya ndio alinipigia akaniambia anakuja. Anakuja na shemeji.
Shemeji.
Si bibi yake huyu mwingine ameoa juzi.
Ni brother yako.
Eh? Sasa unajua ni bibi wangapi?
Watatu.
Lakini I think huyu ako na pole.
Ai, amekwambia.
Sijaona akimsumbua.
Serious?
Kuja tutamchunguza mtu angalie.
Na amemaliza naye mwaka?
Eh, mwaka sijui na miezi 3.
Na miezi 3. Oh, miaka yeah.
Mwaka ni miezi 3 kama 3 6 hivi. Sio amekaa sana.
Eh,
Eh? Lakini sasa sijajua shida ni wale wasichana anakuwa nao ama shida ni yeye.
Juu hata mtoto hata.
Yule wa kwanza akaenda bila, yule mwingine akaenda bila. Huyo mwingine hatujui sasa wameamua, labda anakuja kumintroduce labda kwa boss.
By the way, ndio amepigia simu.
Acha akuje tuone atasemaje.
Neila. Kulikuwa na mkate imebaki ama? Kulikuwa na mkate. Hata ni mo. We? Hebu ni akamu tuone tujue. Lakini naye ameoa sana. Hajaipata mtoto.
Sasa ametulia, sasa ametulia na huyo.
Mwaka by the way.
Nani?
Lakini unakumbuka huyo wa kwanza, huyo mwingine mwenye alifukuza alikuwa amekaa naye sana. Miaka karibu 4.
Huyo mwingine huyo black black hivi.
No. Huyo amekaa naye.
Sijajua brother yangu shida yake ni gani.
Na huko ni mama? Oh, umeweka? Ah, yes. Nila.
Angalia kuna mtu anabisha. Karibu karibu.
Asante.
Ah, bro.
Shem.
Semaje semaje?
Sasa oh, pole.
Karibu karibu. Shemeji.
Shem. Karibu. Nila, chukua hizo vitu uweke.
Jambo bro. Waje waje.
Niko fiti kabisa.
Uko fiti?
Yeah.
Shemeji. Karibu karibu.
Je, mambo?
Poa sana Shem. Hata nijue hivi mtoto anakaa kuangusha. Sasa
Karibu karibu.
Wa. Asante.
Nila, chukua hii.
Habari ya safari?
Imekuwa poa. Isipokuwa kidogo mvua imenyesha kule nje.
Oh, chukua hizi.
Matope matope gari ikatusumbua.
Ndio mvua imenyesha.
Yeah.
Weka hapo hivi.
Hata sisi hatujatoka kutoka asubuhi.
Yaani unajua pale katikati pale kupita na gari ni shida sana.
Kwa kale ka barabara ka kale ka ndani. Hiyo ilikuwa na shida.
So sisi tumekuja at least
Tukae hapa mama.
sema tuongee mbili tatu tuone mambo yanakuwaje pia.
Ni vizuri.
Yeah.
Umeona leo umetoa shemeji umeamua kuja naye.
Imebidi, unajua sasa siwezi tembea peke yangu. Nimejaribu kuangalia nikasema maisha na jamani, by the way huwezi kaa hivi. Sema nitembee naye kidogo je tuwaone kisha tujue tunafanya nini.
Ni vizuri. Vizuri.
Yeah.
Umesalamia mko? Ah.
Yeah.
Sasa bro, sisi tuko. Endelea maisha pole pole, unaona familia inakuwa.
Naona familia imekuwa, natamani ingekuwa ni kwangu hapo.
Hebu kaa hapa.
Hata mimi nilitegemea ukikuja labda uta maneno ya shemeji. Nataka kuona mimi nikikuja kwako nisikie anko anko.
Vipi, mbona atakuja?
Daddy,
Eh?
Mungu tu ataleta.
Mambo ni pole pole. Ni vizuri, ni vizuri.
hello. Njoo baba, njoo. Hapa.
Ila kwa mkono.
Unaona venye amekuwa mkubwa.
Shakuwa mkubwa huyu. Maisha
Salamia anko.
Mimi natamani nione wako. Siku moja ukuje hapa unisurprise.
Ah, Mungu mwenyewe atatenda.
Shemeji. Unaona aje? Nitamleta.
Shemeji nataka mtoto.
Kuna kama na sijui.
Bado.
Kuwa serious. Najua hiyo tutaongea na wewe. Hiyo najua tutaongea tukiwa wawili.
Ah, mambo yenu hiyo.
Hiyo ni mambo yetu.
Sasa bro, wewe mazuri imekuja na
Nimekuja tu kuwatembelea na pia kuwajulia hali vile mnaendelea.
Fanya vizuri.
Kidogo kidogo vile kulikuwa na nilikuwa na rafiki yangu pale alikuwa amesema niende nimfanyie movie ingine pale, nimshutie video, najua si unajua kazi zangu
Pia naelewa hiyo mambo za acting then.
So nilikuwa nataka ni before
Ikifika kesho
nikimbie niende at least niwashutie ile video yao, kisha nikimbie ofisini nione kunaendaje, kwa sababu pia maisha ni kusukuma tu na kung'ang'ana.
Ndio hiyo bwana, sisi tunaona pole pole.
Yeah.
Unajua unataka kurudi shule. Sasa venye imeisha hivi sasa.
Najua nataka kurudi shule.
Nataka warudi shule.
Unajua kaka, natamani pia mimi ningekuwa na mambo ya kupeleka shule, lakini sielewi shida iko wapi, but najua Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mipango yake.
Mambo pole pole pole.
Yeah, so ni hivyo tu ndio tunajaribu.
Na sijajua vizuri. Shemeji umekaa naye muda gani?
Tuko na mwaka mmoja na nusu kama sijakosea, mwaka mmoja na nusu. So sijaelewa tatizo iko wapi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tuko wazima. Wakati wa Mungu hujafika, lakini najua ukifika tutajaribu suluhisha.
Yeah, sasa.
So ni hivyo, lakini kwa majaliwa Mwenyezi Mungu.
Sema kama
Baba. Bebe vitu.
Oh, nijaribu mimi angalau.
Bro,
Shika. Karibu.
Mbona una
Na unaona?
Ah, asante. Haya, karibu karibu.
So ni hivyo brother.
Okay.
Yeah.
Lakini sawa tu, lakini tutaongea tu. Oh, ni hivyo hivyo sasa.
Eh?
Maisha ni kusonga. Nilikuwa
Si mtoto atamsumbua sana mkikula.
Acha nimchukue.
Eh, amesumbua kusumbua.
tuko naye angalau afurahia.
Ai, huyo atawasumbua, atamuona chai chini.
Najua.
Alete hiyo neema. Ndio babe.
Ndio.
Dada.
Mhm.
Tukuje tukunywe huku na wewe.
Mm.
Acha sisi tuende tuongee zetu, si ndio? Sawa.
Sawa. Pia enda ongea na mama huko kidogo. Kaa na nguo yako. Sasa unajua sasa huyu ni mke wangapi?
Watatu, lakini sasa unajua yule wa kwanza siku kana alikuwa tu mtu wangu kutembea naye.
Ni sawa, lakini wa pili naye?
Wa pili tumekaa miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4 yote bila mtoto. Lakini tatizo linaweza kuwa kwake kwa sababu yeye ndiye alikuwa azai.
Wewe unajuaje kwamba tatizo lilikuwa kwake? Kwa sababu
Mimi nimekuwa tangu utotoni, si unaelewa, hakuna tatizo nishaipata. Lakini mbona sijaisikia
nyumbani kama kuna mahali ulizaa nini, kuna msichana kwa mtoto sijaisikia.
Kwa sababu nilikuwa na focus na masomo na wakati ule nikakuja nikatafuta kazi, kwa sababu hiyo ilikuwa kazi yangu kubwa. Kama hiyo yote sasa singekuwa na mahali niko hivyo, angalau unaelewa.
Na hiyo miaka 4 ndio nashangaa miaka 4 yote.
Sababu nilifukuza ule mke nikaoa.
Kaoa huyu kuna mwaka moja na
kama miezi 6 hivi, 5 hivi, 5 6.
Alafu hakuna dalili yote. Unajua hata ukiniambia unakuja, mimi nilikuwa nadhani huyu mtu anakuja akiwa mjamzito.
Sasa mtu ana expect akuje nimemuona msichana tena.
Kabisa hakuna dalili yoyote. Wewe huoni kama uko na shida yote?
Huyu pia kuna shida. Sidhani kama niko na shida kwa sababu iwezi niingia akilini kwamba manake sijaipata tatizo lolote.
Bora ungetembelea hospitali.
Ile kitu inaweza kushauri utembelee
hospitali ujue hali yako, kwa sababu unaweza walaumu hao wanawake kwamba wao ndio wako na shida, kumbe wewe ndio uko na shida.
Sasa hospitali inafanya nini kwanza?
Si lazima uangalie shida ni nini, shida iko wapi?
Ni kama umeongea na shemeji yako.
Niongea na shemeji kidogo kitu yote.
Sasa kitu tutafanya, wacha nishughulikie ushauri wako kwa sababu kusema kweli inakuwa imenipea wasiwasi pia mimi na tatizo kidogo.
Unajua hata mimi nakaa nilikuwa na mawazo sana juu yako.
Sawa, haina shida. Wacha niangalie, huenda kesho, kesho kutwa. Nikipata nafasi, wacha nifanye yule jamaa filamu yake.
Shemeji, hapa nakutembelea hata kuku.
Kuja.
Umekuwa unakuja na kuku.
Haizi tuletea. Na ulienda ushago kweli?
Mimi siwezi enda. Naenda kijijini kufanya nini? Mimi siwezi enda kijijini kwa sababu mjini hapa ndio mahali nakaa nafanya kazi na sijapata muda wa kwenda kijijini. Kwa so wazazi naenda kuwatembelea angalau kama huyu kakaangu hajai amekaa miaka 3 hajafika ni kijijini.
Sijafika wewe.
Mimi nimekuwa mwaka jana, nimekuwa kijijini mara mbili. So hiyo mjini, huyu ni mwana mpotevu.
So hamtajenga ushago. Mimi nataka kwenda, mimi babe by the way ukinipeleka home nataka nyumba. We?
Kijijini mimi nishajenga.
Ushajenga?
Nishajenga, nimejengea pia wazazi.
Lakini huyu hajajenga. Si unajua huyu hajajenga.
Mambo yake anajenga tu. Lakini haina shida.
Sina haraka hiyo sana.
So, sisi tunaomba kuondoka.
Mko na haraka?
Yes, tunaomba kuondoka.
Shemeji. Mimi nadhani mnalala hata.
Unajua aibu.
Itabidi tuondoke siku ingine.
Sisi tumeshukuru tuendelee.
Yeah.
Hata sisi tutapanga siku ni kuja na shemeji yako pia at least ajue mahali tunakaa.
Sawa sawa.
Eh.
Karibuni tena.
Sisi simbaki poa. Baby.
Nyumbani.
Nini?
Queen. Babe, kuna shida? Ngoja, inawezekana aje?
Kwani kuna shida bro? Ulikuwa uzai wewe?
Queen, si ulikuwa uzai wewe?
Atazai. Baby, kwani nani huyu?
Twende. Hata sitaki kukumbusha mateso yenye mwanaume amenipitia.
Makubwa haya.
Bro. Ati unauliza ati mbona zai?
Nashangaa hata mimi.
Mwana oh, akili yake iko timamu ama umechanganyikiwa?
Brother, nimekaa na huyu mwanamke miaka 4. 4. Hapati mtoto huyu.
Hey. Ushaenda kwa daktari ukajipima wewe?
Yeye ndiye alifanya ile kwa daktari ama mimi?
Sasa wewe nikuuliza swali. Wewe unamwona kwa daktari ama ni yeye sasa unaona matunda ndio hizo baby here. Sasa unaniambia nini wewe?
Makubwa.
Wewe aje nikwambie mwanaume. Kama una mbegu ya kupeana mimba, enda hospitali ujipime ujue kama uko sawa. Mke wangu ako sawa 100% sawa.
Acha kucheka brother, ama umejua nimesema ukweli.
Ukweli gani?
Viraka vitambaa kwa tumbo au vipi?
Tamba kwa tumbo. Wacha nikwambie bro, hii ni mimba na iko na miezi 5 sasa hivi. Mimi nataka nikwambie hivi. Wewe enda ujipime kwa daktari. Kama mke alikushinda kupeana mimba, kama una mbegu ya kupeana mimba, enda utafute daktari akutibu, ama uende ujiangalie, ama uende kwa mganga utafute mke upeane mimba. Lakini kama tunajua, lakini naamini kwamba una mbegu ya kupeana mimba juu sababu umekaa na mwanamke miaka 4 ukose kupeana mimba.
Sawa, sikiza, sikiza, mi sina shida na maisha yenyu. Mi tayari nishaoa mke mwingine, mtarajia hata mimi hivi karibuni tu, isipokuwa jaribu jikaze. Maisha mema baba.
Rudi.
Eh.
Niko sawa. Kuna nini?
Hii nini?
Hii nini?
Nini? No, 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 no.
No, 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 no.
Baby, baby, kai.
Baby, baby, baby.
Ndio. Niambie si kweli.
Hivi tunakusudio. Niambie si kweli.
Mbona majina ni yako?
Mbona majina ni yako?
Baby, baby. Niambie ni uongo.
Baby, baby.
Wanichezea, si ndio?
Niambie ni uongo.
Baby, wanichezea.
Unichezea, si ndio? Baby, unichezea.
Ni nini?
Daktari ndiye amesema hivyo.
Baby, baby. Zile siku zote ulikuwa unanificha. Baby, ni nini sasa?
Nini sasa?
Nini?
Wewe
Mama, bibi, Mungu wangu.
unipoteza wakati, si ndio? Yaani wewe mwanaume mzima, eh? Una kila kitu lakini huzai. Ah? Hey. Hey, umenikuta.
Yaani mzai kabisa kabisa, huyu ni wewe. Bibi, yaani mimi unaweza nichezea, si ndio? Una nini wewe, una kichaa? Ulikuwa unanichezea?
Wewe mwanaume, yaani hata sijui kazi yako nini dunia?
Kazi yako nini? Eh? Wewe kazi yako kuishi, kula, kukunywa, kujaza choo. Hiyo ni kazi yako. Mwangalie. Hata aibu huna, aibu huna.
Mimi nakankishi hapa nikingojea mume wangu, yaani mimi nikuja kupata mtoto. Mpaka najishuku na chukua na mwenzangu kumbe uzai. Ha?
Unataka nifanye?
Unanionyesha kwa nini? Wewe vipi? Au yaani wewe uzai, ndio? Mwaka mzima wewe mwanaume, mwaka mzima. Mungu wangu, yaani Mungu wangu. Yaani wewe mwanaume wewe. Acha nikwambie hivi, nakwambia hivi, sasa hivi tuachane. Naondoka. Sisi nikakaa na wewe, mimi wewe si mwanaume. Acha nikwambie, wanaume wakija kuita wasimame mahali fulani. Usikuje, usije ukatokea hata dakika moja. Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume, acha nikwambie. Wewe ni chombo. Yaani hata sijui nikuje vipi wewe. Wewe mwenyewe.
Nini?
Usiniguse wewe vipi? Usiniguse ah. Umenigusea muda. Una shida gani?
Tunaweza ongea.
Una shida gani?
Tunaweza ongea.
Unajisahau?
Tunaweza ongea.
Na kwa kuchezewa, si ndio?
Tena tuko start kujua tuone kama
Unatibiwa nini? Wewe mzaliwa huko unajua utibiwe.
inaweza kuwa mimi daktari amekosea.
Kakosea vipi? Ati majina yako haya. Ati majina yako.
Inaweza kuwa amekosea maybe huenda hajafanya vizuri.
Mimi wanichezea, si ndio? Wewe mwanaume wanichezea? Naondoka sasa hivi. Na utanizuia. Hivi. Ondoka. Usijaribu simu yangu usipige, usiweke, nisije wewe nikakuona. Nisije wewe nikakuona. Mimi naweza nikakuroga ufe. Nisikuone. Na usijaribu kuniguza, usijaribu.
Action.
Wewe. Yaani sitaki kukuona.
Haiwezekani mwanamke kunidharau kiasi hiki. Mimi sizai. Sasa marafiki zangu wananicheka, kila mtu ana familia yake, mimi sina familia. Ina maana gani ya kuishi duniani? Bora nife tu basi. Mwanamke ambaye nilimuoa wa kwanza nikamfukuza, sasa hivi ana ujauzito. Ah, hapana, mimi hapana, siwezi, siwezi kweli, siwezi. Mbona niishi, mbona mimi tu basi. Siwezi ishi hivyo, bora nife basi. Nitaishi kwa, nitaweka wapi sura yangu? Wazazi nyumbani wanataka watoto. Rafiki zangu wananichekelea. Siwezi ishi mimi, bora nife tu basi. Nimedharauliwa cha kutosha. Hapana, bora nife. Mungu nisamehe kwa hii nitakayofanya leo.
Kelvin, huyu jamaa amejinyonga huyu. Pandia hapa. Pandia hapa. Harakisha mwana.
Haujafungua. Kinga wewe mikango. Ni mtu imejinyonga hii kusema kweli.
Wanawake.
Na wanawake tu. Wewe. Watasema sisi ndio tumemnyonga na jinsi tunakuchanga hapa.
Kwanza ni wewe.
Wewe kitu kidogo hapa nini wacha kusema wewe. Toka bana. Wewe. Jinga.